Msikilizaji, umeshawahi kukutana na hali ambayo wewe na mpenzi wako mmekosa kabisa mambo ya kuzungumza? Kuna hali au situation fulani inatokea ambapo you don't have anything to talk about. Kuna hali inatokea wewe na mwenza wako mnakosa kabisa mambo ya kuzungumza. Yes, inatokea hasa kwa watu ambao wanashinda sana, wakati mwingi wanashinda pamoja. Unafika point ambayo huoni cha kuongea, huoni cha kuzungumza. Yale mambo mengine mengi ya kijinga mshazungumza, kama ni kuchati mshachati vingi sana, na kama unavyojua mahusiano mengi watu wanachati ujinga tu. Lakini kuna moment vinaisha. Haijalishi, inawezekana vinaisha kwa sababu ya interest zimeanza kupungua, lakini nazungumzia ile tu kwa sababu sio kwamba mpendani, mnapendana bado, lakini tu you find yourself hamna vitu vya kuzungumza. Lakini niseme jambo moja kwamba hakuna kitu cha raha au burudani kama ambapo mpenzi wako ndio anakuwa number one communication partner, number one mumbea wako namba moja anatakiwa kuwa nani? Mpenzi wako. Yaani mtu wa kumpa stori zako wa kwanza anatakiwa kuwa mpenzi wako. Na hii ni afya. Wataalamu wanakuambia ni afya. Unapofika kati mpenzi wako ndio mtu wa kuambia vitu vyako hata vya kipuuzi. Mpenzi wako ndio mtu wa kwanza wa kumtania. Hiyo ndio heshima, lakini ndio mtu wako wa kwanza kumweleza vitu vingi ambavyo unaviona. Ukiona bado hujafikia hatua hiyo kwamba mpenzi wako, mume wako, mke wako ndio mtu wa kwanza kumweleza vitu fulani funny, vya kufurahisha, vya kushare, ujue kuna something haiko sawa. Kwa hiyo hakikisha unakuwa katika hali ambayo mpenzi wako ndio mtu wa muhimu sana. Kwa hiyo usiishie tu kufurahi na watu Instagram, Facebook, WhatsApp, TikTok na sehemu nyingine. Unajua mitandao imesaidia watu kuwa happy kwa sababu wengi wana majanga katika mahusiano yao. Lakini mitandao hii isikusaulishe kwamba yupo mtu muhimu. Ukiugua, TikTok haitakupeleka hospitali. Ukiwa na shida ya pesa, WhatsApp haitakupa pesa. Kwa hiyo bado mtu wako wa karibu ana mata sana. Wanaweza watu wa kwenye mitandao wakameet your other requirements, other needs, lakini kuna emotional needs utahitaji kutoka kwa mwenza wako, kuna spiritual assistance, kuna mambo mengi ambayo yanahitaji mtu live wa karibu yako. Sasa nataka nikupe maswali kadhaa ambayo unaweza kuyachombeza au unaweza kumuuliza mwenzio. Haya maswali, kila swali nitakayokupa, nitakupa kama maswali kama 7 hivi. Kila swali lina uwezo wa kuchukua siku nzima katika discussion yenu. Kwa sababu nataka nikupe maswali mazito, maswali serious, maswali konki ambayo kuanzia haya yanaweza yakaamsha mazungumzo mengi sana ili tu relationship yako iendelee kuwa hai. Kwa mfano, swali la kwanza unaweza kumuuliza mwenzio ukamwambia, bwana, hebu baby nitajie nyakati ambazo ni best katika mahusiano yetu ambayo huwezi kuzisahau. Najua hata kama mna mwezi mmoja, hata kama mna miezi miwili, mitatu, sita, 10, miaka miwili, mitano, minne, kuna best moments, kuna zile nyakati nzuri used to enjoy, used to ulipatikia something great. Inaweza ikaleta story mkakumbushia, hebu niambie, wewe nyakati zetu nzuri, unakumbuka mwaka fulani tulikuwa wapi? Tulikuwa Kigamboni. Mwaka fulani unakumbuka ule mwaka tulikuwa wapi? Tulikuwa na Mtumba. Mwaka ule tumepanda treni tunaenda Kigoma. Ya, ilikuwa amazing sana. Mkatengeneza story hapo, washangaa ile hali ya intimacy imerudi, hali ya kupiga story na mwenzio imerudi. Kwa hiyo tufanyeje? Mwakani tuende nini tena? Mwakani tupande ndege. Au sio? Hivyo. Kwa hiyo that's something you can pop up, huh? Sawa. Swali la pili unaweza kujiuliza hivi, kuna wakati unajihisi mpweke hata kama nipo karibu karibu na wewe? Na akasema kwa nini? Actually, hii inahitaji mtu muwazi kidogo. Hii inahitaji honest person. Si ndio? Yes. Kwa sababu mtu anaweza kwa kweli, unajua mahusiano siku zote nasema tathmini ya kimahusiano huwa inaleta afya ya kimahusiano. Sasa maswali kama haya yanaweza kawa ni maswali ya kawaida ya kupiga story, lakini yanawapa tathmini, yanawapa mwanzo mpya, yanawapa kurejuvenate mahusiano yenu, yanawapa kujitengeneza. Yani kama umeweka mali mbichi kwenye mfuko, basi una shake shake ule mfuko ili ile mali yako ikae vizuri. Sasa unapomuuliza mtu, tell me babe, you know what?
Tell me if kuna wakati ambapo tuko pamoja but you feel lonely. Unajua mahusiano mengi ya watu wako pamoja ila wameachana, lakini hawako wazi, ila wako pamoja wameachana. Sasa hii ni moment ambayo unaweza kumuuliza, hebu niambie, je, kuna wakati ambao upo pamoja na mimi lakini unajisikia mpweke? Unajua kuna tofauti ya kuwa peke yako na kuwa mpweke. Unaweza kuwa na mtu afu ukawa mpweke. Lakini upo na mtu. Na kuna wakati unaweza ukawa peke yako afu ndio and you are not lonely. Yaani hauko mpweke lakini uko peke yako. Ni kama Adam pale bustanini, alikuwa peke yake lakini hakuwa mpweke. Lakini hakuwa peke yake, alikuwa peke yake lakini hakuwa mpweke. Alikuwa feel comfortable lakini Mungu akasema sio vema awe peke yake. Hakusema awe mpweke, sio vizuri awe peke yake. Kwa hiyo unaweza uko umezungukwa na watu 10 lakini ukajisikia mpweke kwa sababu hawakupi hawaleti impact ya kiemotion, impact ya kisaikolojia, impact yoyote katika nafsi yako, katika hisia zako. Au sio? Kwa hiyo akisema ndio, kuna namna ndio utapaya mtaanza kudiscuss kwa nini? Sasa imagine tuko pamoja lakini umenuna, tupo pamoja lakini upendi ninachoongea, tupo pamoja lakini you don't support me. Kwa hiyo I feel I'm lonely. Oh, okay. So my sweetheart, don't worry, we shall do 1 2 3. And what do you think we can do? Au tubadilishe mazingira. Talk inaendelea, mazungumzo yanaendelea, yanaendelea, yanaendelea. Hiyo inakuwa amazing. Au sio bwana? Yes. Jambo la swali la tatu unaweza kuuliza, je, unaweza kunidanganya au umewahi kunidanganya ili tu nifurahi? Wanaume mpo? Sasa hapo swali hili likija kwetu ndugu yangu, si kama ukisema no sidhani kama utachomoka. Hebu muulize, amewahi kudanganya au unaweza kudanganya ili tu mimi nifurahi? Hapo discussion itakayotokea mimi simo, lakini wewe mwenyewe utajua and it will be very nice, sababu wote mmeintend kuchangamsha kijiwe. Kwa hiyo utajikuta mna hebu nikumbushe, hatutataja sehemu zote lakini tunapambana. Wakati mwingine unadanganya ili mambo yaende sawa, sio kufanya usanii, lakini ili mtu mambo yakae sawa na hivi na hivi, lakini uongo ni mbaya. Kwa hiyo hayo tunazungumzia ku give hope. Nilisema siku moja kwamba wanawake wanahitaji matumaini, na mwanadamu yoyote pasipo matumaini hawezi kuishi hata kwa sekunde moja. Tunaishi kwa sababu tuna matumaini ya kesho. Leo mambo yakishindikana, tuna matumaini ya kesho, si ndio bwana? Matumaini ndio yanaambatana na imani. Kwa hiyo tunaishi kwa sababu tunayo matumaini. Kwa hiyo katika mahusiano mambo kama haya yapo. Swali la nne unaweza kumuuliza mwenzio, nitajie ushauri mbaya na mzuri ambao umewahi kupewa na mtu kuhusiana na maisha yetu ya kimahusiano. Kila mtu ana story kuhusiana na mahusiano alionayo. Kuna wakati mliwahi kuzinguana, kuna wakati hamkuelewana. Ulivyoenda kutafuta ushauri, usimtaje sasa mbali kushauri vibaya. Wewe sema tu kwamba niliwahi shauriwa 1 2 3, niliwahi shauriwa hivi hivi, ule mzuri na mbaya. Then maisha yanaendelea, mnajifunza wakati mnafurahi. Swali la tano unaweza kuuliza, je, mahusiano yetu unavyoyaona yanafikia matarajio yako kwa asilimia ngapi? Hili pia linahitaji mtu muwazi sana na linahitaji uweze kumsoma mwenzio kwanza yukoje. Unaweza ikawa swali la kuleta story nzuri likaharibu kila kitu. Kumbe mimi sifai, kama mimi sifikii matarajio yako bora tuachane. Ukasema brother Musa ameharibu. Kwa hiyo uwe makini na maswali kama haya bwana. Au sio bwana? Mimi nimeshaweka tahadhari. Swali la sita. Ninasema hivi, unaweza ukauliza, kama siku yako imekuwa mbaya, je, ungependa ushinde na mimi au nikuache mwenyewe? Ashumu mtu ana stress. Niliwahi kuelezea kwamba wanaume wengi wakiwa na stress wanapenda kukaa peke yao. Sasa muulize swali, je, unapenda ukae mwenyewe au angalau niwe around? Utajua tu nafasi yako na hivi inaweza akakwambia na sababu hivi hivi. Usichukulie vitu negative, chukulia positive, mzungumze na uone unafeli wapi, unakwama wapi. Swali la mwisho, nataka nisikupotezee muda wako na MB zako. Swali la mwisho nasema hivi, nitajie ni tabia gani za couples nyingine ambazo wewe huwa zinakukera? Hapa hamzungumzii mahusiano yenu. Fanyeni kaumbea kidogo kuzungumza couple za wenzenu, couple za wengine, mahusiano ya watu wengine unajaribu, hebu niambie kwenye couple nyingine tabia gani zinakukera? Ili pengine hata nyinyi itawasaidia next time. Pengine mpenzi wako aliplani kufanya mambo kama yale, ana stop kimya kimya, si ndio bwana? Unaweza ukasema mimi bwana, couple nyingine zinapenda show off, wanapenda kuvaa sare, mimi sipendi sana, mimi sipendi yale mambo. Au wengine wanapenda kufanya nini? Unakuta wapo kwenye wanapenda kuzozana, Wanabishana, hata mkikaa nao sebleni wanabishana, mkikaa nao kwenye basi wanabishana, ukikuta barabarani wanabishana, wanazozana. Yani ni couple inafahamika, inadumu, lakini inapigana, inatukanana, yani wapo kama hawapo, yani hawaeleweki. Ukipata nao gari ama ndio unatoka Dar es Salaam mpaka Mwanza utajuta. Yani ni wa mtu na mke wake, lakini utafikiri wamekutana tu njiani hapo wakawa wamegombana, yani hawaeleweki, watatukanana, watabishana, yani ndio maisha yao, inakera and so forth. Kila mmoja na interest zake. Alright, asante kwa kunisikiliza. Tuonane tena wakati mwingine. Weka comment yako hapo, uliza swali lako hapo, and I'll come back to you. Bye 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 bye.